Jifunze lugha ya dini Kiarabu na Suudi, ijue sarfu na hau taabiri na Suudi. Durusi za Kiarabu tazipata kwake, kwa nyingi faida za dini jiunge na Suudi. Kujua lugha adhimu, lugha ya wetu Rasul, lugha iliyo muhimu kwa Muislamu wa kweli. Jiunge naye Mwalimu Soud Luheta kwa kheri, ili upate elimu ifuate yake chaneli, kwake ye utajifunza.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa zetu za somo la nahau. Leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa katika mlango wa pili miongoni mwa milango ya nahau katika juzu ya pili ya kitabu cha Nahau Alwadhih. Leo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa na maudhui inayokwenda kwa jina la almabniyu walmu'rab. Almabniyu walmu'rab. Tutafahamu nini mabniyu na nini ni mu'rab. Maneno katika lugha ya Kiarabu yako ya aina mbili. Kuna maneno ambayo ni mabniyun. Neno mabniyun ni maneno ambayo hayabadiliki, jengo lake linabakia vile vile, yani herufi zake, neno kama lilivyokuwa linabakia vile vile popote itakapowekwa katika maneno. Tayeb, idhan almabniyu huwa ma yathbutu akhiruhu, ni maneno ambayo yanabakia mwisho wake, yanakuwa hayabadiliki mwisho wake. Kwa mfano ukiangalia neno sentesi, aina manziluka, iko wapi nyumba yako? Aina manziluka, angalia neno aina, mwisho wa nini ina fatha aina. Ukiangalia neno ngine hiyo aina, tukisema ila aina dhahaba Muhammadun, ila aina dhahaba Muhammadun, tumepata aina imekuja baada ya herufi ya jarri. Kwa hiyo kwa mujibu wa herufi ya jarri takiwa neno lilokuja baada ya kuwa ni majrur, lakini yenyewe imebakia ni aina. Tayeb, tuna neno lingine, mfano nasema Muhammadun dhahaba ila almasjid. Tayeb, ukiangalia neno Muhammad dhahaba, mwanzo imekuja ila aina dhahaba, liko vile dhahaba, dhahaba Muhammadu dhahaba ila almasjid, dhahaba imekuwa vile vile ni dhahaba, mwisho wake haijabadilika, imekuwa ni dhahaba, mwisho kuna fatha vile vile. Kwa hiyo ukiangalia hii hali ni maneno ambayo hayabadiliki. Umelitoa katika sentence umepeleka sehemu fulani, umelitoa sehemu fulani kupeleka sehemu fulani, lenyewe linabakia hali yake vile vile bila kuangalia zile vile vitu ambavyo vinaathiri katika maneno. Lakini haya maneno yenyewe yamebakia vile vile, liko mwanzo ni aina maftuha, lipo kati ni aina maftuha vile vile. Kwa hiyo hili neno ambalo lisilobadilika au aina ya maneno ambayo hayabadiliki yanapokuwa katika sentesi mwisho wake yanabakia vile vile, basi haya maneno yanaitwa nini? Mabniyun, yaita ni mabniyu. Idhan almabniyu huwa ma lam yataghayyar akhiruhu au ma yathbutu akhiruhu, ni yale ambayo mwisho wake yanabakia katika hali ile ile bila kubadilika. Ama maneno ambayo ni mu'rab, mu'rab yenyewe ni maneno ambayo yanabadilika badilika mwisho wake, ile herufi ya mwisho haraka yake inabadilika badilika kulingana na sehemu ambayo ilipo katika sentence. Mara inaweza kuwa ni marfu', mara inaweza kuwa ni mansub, mara inaweza kuwa ni majrur, yani bimaana mwisho wake inaweza kuwa na fatha, mwisho wake inaweza kuwa na kasra, mwisho wake inaweza kuwa na dhamma, mwisho wake inaweza kuwa na sukuni. Neno hili lenye kubadilika badilika linaitwa ni mu'rab. Linaitwa nini? Mu'rab. Kwa mfano tukiangalia tuna neno at-ta'am. Neno at-ta'am, at-ta'am manake ni chakula. Ukisema, ukianza mwanzo unasema at-ta'amu ladhidhun, chakula ni kitamu. At-ta'amu hapa imekuwa nini? Na dhamma kwa sababu ni mubtada marfu'. Unaweza kusema vile vile kwa mfano hiyo ta'am, unasema akala Muhammadun at-ta'ama, amekula Muhammad chakula. Ta'ama hapa imekuwa ni mansub, imekuwa fatha, imebadilika neno. Hapa ilikuwa na dhamma, hapa imekuwa na fatha. Vile vile unasema andhuru ila at-ta'ami, andhuru ila ta'ami, naangalia chakula. Idhan ta'ami hapa imekuwa ni majrur, imekuwa na kasra. Kwa hiyo ukiangalia neno ta'am ni neno ambalo linabadilika badilika mwisho wake, mara inakuwa ni marfu', mara inakuwa ni mansub, Mara inakuwa ni majrur, maana mara inakuwa ni maftuha mwisho wake, mara inakuwa ni ina dhamma mwisho wake, mara inakuwa ina kasra mwisho wake. Kwa hiyo neno lenye kuwa na hali hii, neno ambalo linabadilika mwisho wake kutokana na sehemu yake katika sentensi, hili neno linaitwa ni mu'rab, linaitwa neno ni mu'rab. Haya, huu ndio mgawanyiko wa maneno katika lugha ya Kiarabu. Bimaana tunasema maneno kama nilivyosema yako aina mbili. La kwanza kabisa ni almabniyu, kama nilivyotoa katika mfano. Walmabniyu huwa ma yathbutu akhiruhu, ni maneno ambayo yanayothibiti mwisho wake, ala halin wahid, katika hali moja, fi jamii tarakib, katika tungo zote, popote katika sentensi utakapoliweka lenyewe inakuwa ni katika hali moja, inakuwa ni mabniyu. Na maneno mengine almu'rab ni yale ambayo ma yataghayyaru akhiruhu, ambayo yanabadilika mwisho wake. Ukiwa katika sentensi inaangalia na sentensi ilivyokuwa, yani yenyewe inabadilika kulingana na hali iliyokuwepo. Ikiwa katika hali fulani inakuwa na hali hii, ikiwa na hali fulani inakuwa na hali hii. Ama mabniyu lenyewe hali badiliki. Ni maneno gani katika lugha ya Kiarabu ambayo ni mabniyu na ni maneno gani ambayo ni mu'rab? Almuhimu kwamba yapo maneno ambayo kifupi unafahamu moja kwa moja yenye hukumu yake ni mabniyu. Kama unakumbuka katika irabu tulipokuwa tukitia irabu katika kitendo cha fi'lu almadhi, tukasema alfi'lu almadhi mabniyu ala alfath. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba fi'lu almadhi ni mabniyu. Idhan, kwa maana hiyo yapo baadhi ya maneno ambayo yenyewe yanakuwa kiasili ni mabniyu, hayabadiliki. Ni maneno gani ambayo ni mabniyu? La kwanza kabisa katika maneno ambayo ni mabniyu, alhuruf, herufi zote ni mabniyu. Vile vile al-af'al al-madhiya, al-af'al al-madhiya, vitendo vya fi'lu madhi vyote navyo ni mabniyu. Wakadhalika af'alu al-amr, vitendo vyote vya fi'lu amri pia vyote ni mabniyu. Kwa hiyo tunapata katika vitendo ambavyo ni mabniyu kiasili, katika maneno ambayo kiasili yenyewe ni mabniyu, popote utakapokuta yenyewe anakuwa ni mabniyu. La kwanza kabisa ni al-huruf, herufi zote. Tambua herufi zote, herufi, neno likishaitwa herufi basi hiyo linakuwa ni mabniyu, maanake haibadiliki hali yake, inabaki katika hali moja. Vile vile al-af'alu al-madhiya, vitendo vya fi'lu madhi vyote ni mabniyu. Vile vile af'alu al-amri, vitendo vya fi'lu amri vyote ni mabniyu. Ama maneno mengine tulilobakisha si mabniyu, tutakuja kujua inshallah kuyazungumzia katika wakati wake. Nadhani nitakuwa nimefahamika kwa ujumla mpaka hapa. Nadhani nitakuwa nimefahamika nini nilichokusudia kukifikisha katika darasa hii, katika kufahamu ni vitendo gani au ni maneno gani ambayo ni mu'rab na ni maneno gani ambayo ni mabniyu. Mpaka hapo tutakuwa nimekamilisha darasa, nadhani nimefahamika. Kama kutakuwa kuna swali, maoni, ushauri katika darasa zilizokuwepo hii ya leo au zilizotangulia, basi unaweza kutuandikia katika namba yetu za simu ambazo zinapita hapo mara kwa mara, au katika email yetu, au vile vile unaweza kuacha katika sehemu ya comment, tutasoma kisha tutaifanyia kazi. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayopita inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.